Mimi naitwa Gama Clinton na of course leo tumeamua kufunga safari kutokea Sinza mpaka Tabata Machimbo ambapo tumekuja kuonana na moja ya watu ambao kulikuwa na sekeseke ambalo lilitokea, Muuza Chips huyu ambaye aligombana na moja ya msanii wa Bongo Flava ABDUKIBA, na tumeamua tufike moja kwa moja kujua uhalisia nini kilitokea hasa mpaka ikatokea vile. Mambo vipi?
Fresh na
Na tunatamani kujua kuanzia mwanzo ilivyokuwa mpaka ikaja kutokea vile, kwa sababu tuliona mtandaoni mambo yalikuwa mengi sana. Chanzo ilikuwa nini kwanza?
Kwanza kwa majina naitwa Nyambizo TZ. Chanzo jamaa yule brother alikuja ABDUKIBA kuja akaagiza chipsi, aliagiza chipsi na vitu basi kama samani kama 10,000 hivi, akapaki gari hapo mbele hapo, dogo akampelekea, kumpelekea dogo, tukakaa dogo anaona kama haji amekawia muda na wateja huku wapo wengi, maana dogo anasimama hapa mbele. Mimi nikamfuata nikamwambia dogo vipi? Akasema brother ananitumia hela kwenye simu. Ah, poa poa, tukarudi tukakaa tena kama dakika 10 hivi, tukaona bado ni vile vile, tukamfuata tena, wewe dogo njoo, tukamuita, shida nini? Akasema brother anatuma tu hela muda wote, lakini hela haiji, hela haiji. Akabasi tukamwambia basi njoo kuhudumie, twende sisi. Tukaenda tukamfuata pale, vipi brother? Fresh kama kawaida, kama kaa vipi tena, mbona kimya paka sasa hivi dogo kule ana watu. Akakaa akasema oya nawatumia hela. Tukamuuliza wanatumia hela saa ngapi? Maana hii brother sio mara ya kwanza. Maana kuna siku pia hivyo hivyo alikuja akaagiza vitu. Kuagiza vitu akatoa hela nusu. Umeona? Ikabaki nusu. Tukamkumbushia ile tukio. Kumkumbushia ile tukio ndo pale ikaanza ndo ugomvi ulipoanza akapaniki. Kwa hiyo mimi ni tapeli, sijui nini. Tukamwambia hapana. Sisi kama tapeli hapana. Sisi tumekukumbusha tu hata baadhi ya matukio yako ya nyuma. Akapaniki akatukana sana. Mwisho siku akatoa kisu.
Sawa.
Umeona?
Kabla hujafika huko, labda ilikuwa ni utaratibu wake kuja hapa kununua chips au ilikuwa ndo mara ya kwanza?
Ah, ni utaratibu wake lakini sio kwa kila siku. Inaweza kata miezi 6. Umeona? Asipite hapa au asinunue chips. Kupita zakapita lakini kununua chips inachukua muda, yani siku nyingi tu, miezi na miezi. Sikio amekuja, unajua sasa sisi tukio tunalikumbuka. Unajua ukishakuwa brand ukifanya kitu watu wanakikalili. Umeelewa? Kile kitu sisi tunakikumbuka, tukabidi tumkumbushie, ndio pale ugomvi ulipoanza. Yeye akaa amepanic. Umeona? Katika kupanic akaa na jamaa yake mmoja hivi akaa anachangia sana maneno, walikuwa kama watatu hivi. Alikuwa yeye jamaa yake mmoja na demu. Yule demu baada ya kuona vile, yeye akachukua pikipiki akaondoka, akamwacha yeye. Kukaa pale tukaongea vizuri, akasemaje basi tulia, maana gari langu limesha mafuta. Wewe nipige simu nyumbani waniletee nini mafuta. Tukamwambia basi fresh. Kweli akapiga simu nyumbani kwao, si kwa mama yake, si kwa nani. Tumekaa kama dakika ngapi vile, kama dakika 20 hivi. Pikipiki ile inakuja ina kidungu cha mafuta. Katika kidungu cha mafuta kile inakuja, tukajua tayari, sababu alituambia mafuta akija na ile yenu inakuja. Kwa hiyo tukawaiti, baada ya kidungu kile kinakuja cha mafuta, bodaboda tukamfuata. Oa vipi? Akapaniki. Umeona? Oh, sijui ni brother, umesema mafuta akija na letu inakuja, kwani vipi tena? Ah, brother akapaniki sana pale, akaanza kutoa kisu. Kutoa kisu mimi tikama tu. Katika kuondoka ndo akaja brother mkubwa sasa. Umeona? Katika brother kubwa wakaongea. Katika kuongea kamaje brother mkubwa, basi twende nyumbani. Tufanyaje? Tukachukua hela maana hapa na nyumbani kwao sio mbali. Brother mkubwa akaita pikipiki. Bodaboda wewe anipeleke kwa mshikaji tufuatilie ile gari. Wale wamepanda ndani ya gari kufika hapo mbele, ABDUKIBA akafunga breki, akasimama. Simama ile bodaboda naye akasimama na brother. Brother akamwambia wa vipi? Akabana huyo mtu ninapoenda huko nimempigia simu nasema naye hana hela. Hana hela yeye, kwa hiyo tunafanyeje? Akaanza kutukana tena. Umeona? Akamtukana wewe sijui nini? Tukana sana. Yule brother akamwambia basi, oya mimi nitavunja gari kioo. Akamwambia vunja kama una uwezo huo. Sasa unajua muda ule mtu kashatoka, afu hapa mwanzoni alitoa kisu. Kwa hiyo basi baada ya kujiami, baada ya kumuona ABDUKIBA kashatoka ndani ya gari, yeye kakali kwamba weta nini ana kisu tena. Ile baada ya kujiami akakota jiwe, ABDUKIBA kati anakuja kati anamrushia ABDUKIBA. Ile kumkosa ABDUKIBA ndo ikapiga nini? Ikapiga gari nyuma. Umeona? Katika kupiga gari nyuma wakarudi yeye na mwenzie yule. Wakarudi hadi hapa. Kurudi hapa akapaki gari hapo njiani, akamboa paki pembeni, akapaki pembeni, akatoka akaenda kaita polisi jamii. Kuita polisi jamii, polisi jamii ndo akaja hapa wakasikiliza kesi. Wakaona sasa mbona kesi yenyewe huyu yeye ndo ana makosa. Umeona? Wakampigia mwenyekiti simu. Umeona? Kumpigia mwenyekiti wakaenda kwa mwenyekiti hapo juu. So kwa mwenyekiti, mwenyekiti ile kesi akaishinda. Akaona nendeni mbele. Ndo akaenda Stakishari. Katika kwenda Stakishari wakaja polisi. Sasa sijui ni polisi kweli au sijui ni nani, wakamfuata wakamchukua blaza wakaenda naye. Katika kumchukua blaza kwenda naye hata kumoja wa kumhoji, wamempiga sana miguuni huko.
Wamemlazimisha atume hela, tena akamwambia atume 300,000. Basi akamwambia mimi 300,000 mimi sina, labda niwape 100,000. Wakamwambia tupe 200,000. Unaelewa? Blaza akatumua 200,000, tukamtumia sisi hapa 200,000 blaza. Amekuja hapa hata kutembea hawezi bro. Umeona?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi labda nyie baada ya blaza yako kupigwa na nini mmechukua hatua gani?
Ah, ndio hivyo, hatuna hatua tulichochukua kama hivi unavyoona. Maisha yetu tunaendelea kama kawaida, tunadumbuiza hivi, tutafanyaje sasa? Kama tumeenda kwenye haki tumeshindwa kupata haki, sasa tutafanyaje?
Hakuna utaratibu wote mliochukua labda kuhakikisha kwamba sawa.
Hakuna mpaka sasa hivi. Sababu tulienda kwenye haki, hata kuhojiwa kuhojiwa, yani kibaya zaidi tumeenda huko sakishani, hata kuhojiwa hakuhojiwa. Yaani alipofika tu alishikwa akaanza kupigwa. Ndio yani ipo hivi, hata tukimuita brother ukiwaambia ukimuelezea hapa akasema anachechemea akitembea.
Okay, sawa. Na ilikuwaje mpaka nyie mkajua labda hana hela mpaka mkaamua labda kurekodi video na nini?
Yaani kurekodi video ni baada ya kurudi. Yaani tayari mara kwanza tukurekodi video. Hakuna rekodi, hamna video ambayo ilirekodiwa mara kwanza. Ila baada ya kwenda kule, baada ya kuona gari lake limepigwa jiwe, baada ya kurudi ndo watu wakaanza kumrekodi. Umeelewa? Ila mara kwanza kurekodiwa mpaka anakula, mnaelewa? Anamaliza anatoa kisu hapa, kama kuna kitu tungemkodi hapo kwenye kisu. Mpaka anatoa kisu hapa, anatoka anaenda kule juu. Umeona? Hakuna mtu rekodi. Ila baada ya kurudi, kwa sababu watu wote ile tukio waliliona hapo kwenye kuzuzana hapa. Umeona? Watu waliliona ile tukio wakati wanazuzana hapa, watu waliliona. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Na mpaka sasa hivi labda kuna usalama wako ukoje sasa mara baadaye kile ambacho kimetokea?
Ndio. Ah, ndio hivyo, anajua ni Mungu tu. Eh. Mimi kwa mimi sijui usalama wangu mimi ukoje, ila anachojua ni Mungu tu. Eh, sababu tunaishi kwa imani tu. Eh, ndio hivyo.
Sawa bana, kutokea hapa Tabata Machimbo, sehemu ambayo mshikaji ambaye alikuwa anauza chipsi ulitokea ugomvi mkubwa na msanii ABDUKIBA, na hivi ndivyo ambavyo tumemaliza. Mimi naitwa Gama Clinton na hii hapa ni Maimartha TV. Tukutane tena time nyingine kama hii. Bye bye. Bana, tutaonana nadhani next time.
Haina shida. Naitwa Nyambizo, cheki mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook natumia Nyambizo TZ.